Na mtazamaji wa Push Media, tumeishia pale ambapo watoto wameita jina la Zuberi. Sasa akawa ametoka sasa ndani kuelekea nje. Je, ni Zuberi ama ni nani? Karibu sana, hii ni episodi ya tatu. Mimi naitwa Modo HD, nipo na Nurat. Nurat, karibu sana.
Asante. Baada ya kusikia watoto wanaita jina la Zuberi, nilishtuka, nikakurupuka kutoka ndani mbio nakimbia. Nilipofika nje, kwanza nilijidharau, moyo wangu ukanyong'onyea, nikakosa furaha, maana nilipomtazama yule Zuberi alikuwa ni Zuberi tofauti kabisa na Zuberi ambaye namfahamu mimi. Yaani kilikuwa ni kitoto tu cha jirani.
Kinaitwa Zuberi.
Yeah.
Oh my God.
Nilijikuta nguvu zinaniishia, lakini taratibu nikajikongoja nikarudi zangu ndani. Tulikaa pale nyumbani nadhani takriban kama wiki 2 hivi. Baada ya wiki 2 kuisha, tukaanza safari kurudi tena Ukerewe. Kama ilivyo ada, kutoka Mwanza kwenda Ukerewe lazima upande meli. Alafu kitu kingine ambacho sijui niseme ilikuwa ni bahati mbaya, sijui bahati nzuri, meli ambayo nilikuwa nikikuta pale, yani meli ambayo nilikuwa na bahati nayo ilikuwa ni MV Nansio.
Okay. Okay.
Nikawa nimekuta pale MV Nansio, nikaingia, lakini sasa nikawa nawaza pengine nitamuona na leo Zuberi wangu. Nikimuona nina maswali nataka nimuulize. Kwanza, je, yeye ni mfanyakazi wa melini au ni mfanyabiashara anasafiri kila siku? Nikawa nimedhamiria ikitokea nimekutana naye lazima nimuulize.
Muulize.
Kama kawaida, baada ya kuingia melini nikapanda kule juu kwa matumaini ya kwamba kule juu lazima ataniona, atakuja.
Sawa.
Nikiwa nimesimama pale kwa muda mrefu sana, nikiwa na shauku ya kumuona Zuberi, nilisikia ninaguswa tena bega kama kawaida. Nikageuka kwa furaha zote nikijua ni Zuberi. Ile nageuka nataka kumkumbatia hivi. Kwanza nikaishiwa pole. Yaani alikuwa ni mtu mwingine kabisa tofauti na niliyemdhamiria.
Okay.
Nilipata hasira. Kwanza nikamuuliza, kwa nini unanigusa?
Hukumfahamu huyo mtu aliyekushika bega?
Hapana, sikumfahamu. Maana alipokuwa sio yeye, kwa hiyo nikapaniki. Kwa nini umenigusa kwa nini umenishika? Unanijua? Nikaongea maneno mengi mengi akanitoka. Akaniambia, samahani, wewe ndo Nurati? Nikamwambia ndo mimi. Unasemaje? Akasema, akaniambia tena anaongea tu kwa upole. Akaniambia samahani, mimi sina shida na wewe, lakini kuna mtu kaniagiza. Mtu kakuagiza? Nani huyo? Akaniambia ameniagiza Zuberi, ameniambia nikupeleke alipo. Yaani kile kitendo cha kumtaja Zuberi nilijikuta namkumbatia yule kijana.
Ha? Kwa furaha uliyopata mara baada ya kusikia jina la Zuberi.
Yeah, nilifurahi kiukweli. Kwa hiyo baada ya mimi kumkumbatia yeye hata hakuhangaika na mimi. Akaniambia tu twende, naomba unifuate.
Okay.
Sikuwa na hiana, yaani ile vunga vunga nikawa sina. Wakati tunatembea nimeongozana na yule kijana, ile kumbukumbu, wazo na niseme zile fikra za kwamba nipo ndani ya meli zikapotea. Yaani nikajiona kama vile nipo kwenye nyumba fulani hivi, nyumba nzuri, alafu napita kwenye vikorido.
Okay.
Tukapita korido, yani nipo tu nashangaa mazingira. Unajua ni nyumba ambayo ni nzuri na mapambo ambayo sijawahi kuyaona. Basi tukapita hicho kikorido kikorido, ndio yaani lile wazo la kwamba hivi nipo melini likawa halipo.
Hizo ni fikra. Okay.
Ninaona mazingira tofauti kabisa. Yaani ni nchi kavu kabisa naona, alafu nipo ndani ya mjengo.
Okay.
Basi tukatembea tukatembea mpaka kwenye geti moja hivi. Tulipofika kwenye hilo geti, yule kijana akaongea kwa sauti ya chini kama ananong'ona ama anaongea kwa wasiwasi hivi. Akasema tayari nimefikisha huyu hapa. Aliposema hivyo tukakaa kama sekunde 10 hivi, geti likafunguliwa. Sijui niseme lilifunguliwa, sijui lilifunguka lenyewe, maana baada ya kufunguka geti sikuona mtu pale.
Aliyefungua.
Ndio. Sasa pale labda, yani huwa sipati jibu mpaka leo. Alitumia remote ama ni nini, yani sielewi. Basi tukawa tumeingia humo ndani, nikakuta kuna sebule kubwa, yani ina mapambo ya kila aina. Hivi kaka, sijui nikwambieje, maana hata kama ni hoteli haiwezi kuwa vile. Ni kitu kabisa, yani ni nyumba ambayo ni ya tofauti kabisa. Kwanza kulikuwa na mziki fulani hivi laini unapigwa, alafu kulikuwa na marashi mazuri yananukia, yani hadi leo kaka, sikufichi, nilishajaribu kutumia perfume, sijui spray, sijui nini, lakini sijawahi kukutana na marashi mazuri kama haya.
Yananukia.
Sijawahi. Basi akaniambia kaa hapa, mimi nikaa nimekaa pale, nimekalia sofa.
Akakwambia Zuberi mwenyewe ama yule rafiki wa Zuberi?
Sikujua kama alikuwa rafiki ama ni ndugu yake. Nikawa nimekaa sasa pale namsubiria, yani nina hamu ya kumwona Zuberi wangu. Yule kijana kama ameondoka. Nilikaa kwa muda kama nusu saa hivi bila kutokea Zuberi wala huyo kijana kurudi. Akawa amekuja binti, kibinti fulani kidogodogo kikawa kimebeba sahani. Ni sahani, unajua kuna vitu ambavyo unashindwa kumwelezea mtu ili anielewe kiurahisi.
Okay.
Yaani ni sahani fulani. Anyway, tuseme tu ni sahani.
Zilikuwa nzuri ama zina maajabu?
Yaani ya tofauti. Sahani sijawahi kakaangu.
Hujawahi kuiona. Okay.
Basi akaniletea ile sahani ikiwa imejaa karanga.
Kama kawaida yake
Akanisalimia
yule binti.
ndio, nikaitikia, nikawa nimepokea sahani. Nikaendelea kula zile karanga. Basi nikawa nakula zile karanga taratibu, huku nikiwa na shauku ya kumuona Zuberi. Yaani mimi mawazo, akili, yani vyote vinamwaza tu Zuberi, natamani nimuone. Basi nikiwa pale akaja mama pale sebuleni, mama fulani hivi wa makamu, amevaa kama Wahindi, yani ana mavazi kama ya Kihindi, lakini mavazi yake yanang'aa, yani ana mng'ao fulani hivi.
Okay.
Mama ana nywele ndefu, yani yupo kama shombe shombe. Basi baada ya kuingia alikuwa ameshikilia bangili mkononi, bangili inang'aa ng'aa, akawa kama anaitafuta. Nikamwamkia, si unajua mila na desturi za sisi wanawake wa Kiafrika, unapomwona mtu ambaye anakuzidi umri.
Okay.
Nikapiga magoti nikamwamkia yule mama, lakini yule mama hakuitikia. Nikaendelea kupiga magoti vile vile, lakini hata hakujali, akawa ni kama vile hanioni kabisa, yani kama hajui kama kuna mtu pale. Nikaona isiwe taabu, nikaendelea kula karanga. Wakati nimekaa pale nikawa namwangalia kwa chini chini kwa kuibia. Nilipomwangalia nikagundua anafanana sana sana na Zuberi. Akili yangu ikawa imesema huyu atakuwa ni mama yangu. Alafu kitu kingine cha ajabu nilikuja kugundua baada ya yule mama kuingia, yale marashi ambayo yalikuwepo mwanzo yakapotea, yakaja marashi mengine mazuri zaidi ya yale ya mwanzo.
Yaani ujue mle ndani ukitizama hivi huoni bufa, huoni redio wala sijui spika huoni, lakini kuna mziki pale sebuleni unasikika, tena mziki mzuri, mziki laini, hata kama ni mtoto analia atasinzia.
Unasikika. Wakati huu wanasema mziki ulikuwa unasikika au mziki wa aina gani? Nyimbo za Kiswahili ama za Kizungu, za Kihindi?
Mimi sikujua ile kinachoimbwa pale ni lugha gani, maana nilijaribu kusema labda ni Kiingereza, hapana. Nikawaza au ni wenzetu Wahindi, hapana. Yaani basi tu ndo hivyo. Kuna muda mwingine unajua unaweza ukasikia hata labda wimbo wa Kisukuma alafu wewe mwenyewe hujui Kisukuma, kwa hiyo unanata na biti tunasema.
Sawa.
Wakati bado niko pale natafuna karanga, akawa amekuja mama mwingine. Alivyoingia huyo mama, naye alikuwa ameshikilia bangili vile vile, mavazi yake yale yale ya Kihindi. Nikafikiria hawa watu wako hivi, nikamwangalia na yeye kwa mbali anafanana na Zuberi. Nikapiga magoti pale nikamsalimia, lakini na yeye vile vile hakuitikia, hakuonyesha kama ananiona, hakujali, yani hakujua kama pale kuna mtu. Akawa na yeye bize na kuvuta bangili kama yule wa ya kwanza. Nikafikiria hiki ni kitu gani? Au wenzetu ndo walivyo, kwamba mtu akiwa hajatambulishwa hawezi
Kuitikiwa pengine.
kuitikiwa salamu pengine, kwa hiyo wananifanyia makusudi.
Sawa.
Lakini kiukweli nilijikuta moyo wangu unanyong'onyea sana, furaha inapotea, nikapoteza matumaini. Wakati nikiwa pale, akaja yule dada ambaye alikuja saluni ile siku. Nilivyomwona sasa yeye nikamchangamkia, kwa sababu ni mtu ambaye tayari tunafahamiana.
Yule ambaye alisema Zuberi ni mdogo wake, maana yake yeye Zuberi yule ni dada yake.
Ndio, ndio.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo nikawa na ile hamu ya kwamba at least huyu sasa kaja, tunafanyaje?
Mnafahamiana.
Tunafahamiana. Basi alivyoingia na yeye nikamchangamkia, nikapiga magoti pia nikamsalimia. Ajabu sasa, hata yeye hakuitikia.
Kashangaa.
Yaani nilijikuta wananitoa kabisa kwenye mood, furaha yangu yote inapotea.
Ulikutana na misukosuko. Pole.
Kaka, kiukweli niliumia. Basi lakini kaka, huwezi amini, kitu cha ajabu ni kwamba hata wao wenyewe hawasemeshani. Yaani kila mtu yuko bize na bangili lake, kila mtu yuko bize na mambo yake, hakuna anayemsemesha mwenzie. Yaani kilichokuwa kinabadilika mle ndani ilikuwa ni harufu tu ya marashi, yanakuja haya yanapotea, yanakuja haya, yaani kila marashi yanayokuja yanakuwa ni zaidi ya yale yalokuwepo, labda na ule mziki laini wa kubembeleza ambao sijui hata ulikuwa wa lugha gani. Basi nikakaa tu pale nawaangalia, lakini nikawa nimekata kabisa nanili mudi ya kwamba nitaolewa pale. Sa nikakaa nikafikiria, jamani, sasa haya ndo maisha gani? Haya ni maisha gani? Ni kitu gani hiki? Basi nikakaa pale kinyonge, nikaingiwa na uoga sasa, wasiwasi, naogopa,
Maana uelewi elewi mambo yanayoendelea pale.
sielewi, yani mambo yanayoendelea pale naona ni ajabu ajabu vitu. Yani nilichokuwa nakisubiria pale, nilikuwa natamani tu aje Zuberi, mimi niondoke zangu.
Nikakaa pale kwa muda, yani nashangaa yale mazingira, nashangaa wale watu jinsi wanavyoishi, yani nikawa nawaza wanaishije hawa? Hawa ni binadamu wa aina gani jamani? Kwa kweli hata salamu, hata kama mtu umpendi kaka, lazima utamuitikia salamu. Hasa wale wenzetu hata salamu ni hamna. Nikijiangalia na mimi na yale mazingira ni vitu viwili tofauti kakaangu. Nikawaza maskini huyu. Pengine na mimi ningekuwa na muonekano kama wao, labda wangenipokea. Nikiwa pale bado nawaza, akaja tena yule kijana ambaye ndo alinichukua kule na kuniingiza mle ndani. Alipofika pale hakunisemesha wala kuniambia chochote, bali alinyosha mkono tu.
Kijana yupi yule wa kwanza kabisa aliyekupeleka ndani?
Ndiyo.
Okay.
Kwa hiyo pale baada ya yeye kufika akanyosha tu mkono, yaani akaninyoshea mkono kumaanisha anaomba mkono wangu
ili mwende naye chumbani wapi? Mtazamaji, anasema kwamba alikuja kijana akamnyoshea mkono kwa ishara ya kwamba wainuke then waelekee sehemu, sijui ni chumbani au wapi. Nurat ataendelea. Hii ni episode ya tatu. Karibu kwa kufuatilia episode ya nne. Mimi naitwa Modo HD na hii ni Push Media. Kumbuka hii ni story ama simulizi ya binti Nurat aliyechumbiwa na jini bila yeye kujua kama yule ni jini. Karibu sana kwa kufuatilia episode ya nne. Asante.